وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Sadaqallahu alazim. Sadaqallahu alazim. Tunakuomba Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogole, mjumbe wa Baraza la Ulama, tafsiri. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, sasa ni tafsiri ya Qur'an tukufu iliyosomwa hapa na Ustaz Hassan Mtulya, lakini anayetoa tafsiri hii ni Sheikh Ali Muhidini Mkoyogole, mjumbe wa Baraza la Ulama kutoka BAKWATA makao makuu Dar es Salaam. Ni Baraza la Maulidi Kitaifa katika uwanja wa Kaitaba hapa Bukoba mkoani Kagera.
Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam khairi man talahu wa fassarahu wa waddahu wa ala alihi wa ashabihi alladhina saru ala nahji wa damu ala dusturi. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, niitumie fursa hii azimu ili kutafsiri aya zilizosomwa hapa. Ustadhi amesoma sura mbili tofauti, lakini mimi nitaitafsiri sura ya pili. Amesoma Surat Ra'd na amesoma Surat Al-Ahzab sura ya 33. Kwa ufinyu wa muda tachukua aya aliyosoma katika sura ya pili, Suratul Ahzab. Ni kwamba aya hii inatoa ujumbe kwa wale ambao kwamba wanaofikisha risala, ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yuballighuna risalati illa, wale ambao wanafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Sifa zao watu hawa huwa wanamuogopa Mwenyezi Mungu, wayakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah. Hawa sifa zao wanaofikisha ujumbe huwa wanamuogopa Mwenyezi Mungu na hawamuogopi mwingine yoyote isipokuwa Allah. Kwa hivyo aya hii amesoma aya hii moja tu, na sifa hizi zinaendelea mpaka siku ya Kiyama. Ujumbe tunaopata ni kwamba tufikishe risala, tufikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu duniani kote bila ya hofu, bila ya kuogopa, isipokuwa kumwogopa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tamko la makaribisho, Sheikh wa mkoa wa Kagera Alhaji Haruna Kichwabuta.
Tunaomba kila kitu kifanywe kwa mukhtasar, kwa sababu jana tumemaliza na leo ni majumuisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Kagera na wananchi wa mkoa huu wa Kagera, tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa wa Kagera, napenda kukukaribisha wewe mgeni rasmi na uliofuatana nao. Wakati huo huo nikikushukuru kwa kuungana na sisi katika kutuwezesha kufanikisha hadhara hii kama unavyoiona. Vile vile niwashukuru viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na kuwakaribisha mliotoka mikoani, mikoa 16 kama tulivyoona, nyote mko hapa. Lakini kwa niaba yetu vile vile tuwashukuru wabunge wa mkoa huu ambao wamekuwa na sisi katika kufanikisha mambo haya, bila kumsahau Sheikh wa mkoa wa Geita na wananchi Waislamu wa mkoa wa Geita ambao wamekuwa karibu na sisi katika kufanikisha mambo haya. Nadhani hatuwezi kumkaribisha mmoja mmoja, lakini mpaka hapa wote tunawakaribisheni, karibu sana, na tunawashukuru, na Mwenyezi Mungu awarudishe salama mlikotoka na awalipe ujira mkubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Asante Sheikh wa mkoa wa Kagera. Sasa ni salamu za mashekhe wa mikoa. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa, kwa niaba ya mashekhe wa mikoa.
Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, hivi sasa ni salamu za mashekhe wa mikoa mbalimbali zinazotolewa na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum. Ni baraza la Maulidi kitaifa katika uwanja wa Kaitaba Bukoba mkoani Kagera.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu Majaliwa Kassim Majaliwa, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, viongozi mliopo Haitebo, nitoe salamu za mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya ambazo ni salamu za utiifu kwa mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Tumeendelea kushuhudia uweledi wa uongozi wake katika kutuongoza sisi mashekhe wa mikoa, wilaya na Watanzania Waislamu kwa ujumla wake. Tunaendelea kutoa salamu za utiifu mbele ya hii BAKWATA mpya ambayo kila mmoja anaendelea kushuhudia. Tumemsikia jana Mheshimiwa Mufti akitusisitiza anataka tumpelekee agenda za maendeleo, si agenda za fitna na majungu. Mheshimiwa Mufti amechoka na majungu, amechoka na fitna, mpelekee agenda ya maendeleo ya Waislamu. Mheshimiwa Mufti, tunakuahidi kwamba tutaendelea kusikiliza maelekezo yako pamoja na wito wako wa siku zote wa kujenga umoja wa Waislamu bila ya kubagua. Tutaendelea kushirikiana na Waislamu wa madhahibu zote nchini bila ya kumbagua yote yule. Tutafanya hivi kufuata maelekezo yako, lakini pia kufanya mahusiano na Watanzania kwa ujumla, kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ili tuendelee kuishi kwa amani na utulivu. Mwenyezi Mungu atubarikie katika hayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante Sheikh wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Sasa hivi ni salamu kutoka CRDB. Tunamuomba Bwana Abdul Majid Nsekela, mkurugenzi mkuu wa CRDB, salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ama ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Mkuu wa Mkoa wa Kagera, itifaki imezingatiwa. Niungane na Waislamu wote duniani na nchini kumshukuru Allah kwa kutupa amani, kutupa afya ya kufikia siku ya leo. Lakini niungane na Waislamu wote Tanzania kumpongeza Mufti kwa kuunganisha umma wa Waislamu bila kubagua madhehebu mbalimbali. Nachukua fursa hii vile vile kumpongeza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote wa serikali kwa uongozi wao uliojaa hekima, busara na utulivu. Vile vile nichukue fursa hii kumpongeza Shehe wa mkoa wa Kagera, lakini na mashehe wengine wote kwa kuweza kuandaa shughuli hii kwa umoja wao na kuifanya shughuli iliyofana. Salamu zetu kama CRDB tunaomba tuzidishe upendo, amani, utulivu, utamalaki kati ya jamii na jamii, lakini vile vile tutii na kuwatii viongozi wetu. Allah amesema katika Qur'ani sura ya 4 aya 59, enyi mlioamini, muamini Mwenyezi Mungu, muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile watii wale miongoni mwenu waliopewa mamlaka kati yenu. Kwa haya machache, benki yetu ya CRDB itaendelea kuwa na umma wa Waislamu na dini zote kushirikiana pamoja katika kujenga nchi yetu ya Tanzania. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Asante mkurugenzi wa CRDB Abdul Majid Nsekela. Sasa salamu za mbunge wa hapa manispaa ya Bukoba Steven Byabato, karibu. Naibu waziri wa madini nishati, karibu Bwana Steven Byabato.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wote wa meza kuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepata nafasi ndogo sana ya kusalimia na ninashukuru kwa kupewa upendeleo huu. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi ya kukutana hapa tukiwa buheri wa afya na tukaweza kuadhimisha mazazi ya Mtume. Lakini jambo la pili ni kushukuru wewe kwa ukubali kuja na kuwa mgeni rasmi, na ninashukuru uongozi wote ulioamua kwamba Maulidi ya Kitaifa mwaka huu ifanyike katika mkoa wetu wa Kagera na mahususi katika manispaa yetu ya Bukoba. Na mimi kwa niaba ya wana Bukoba wote na wana Kagera wote nawashukuru sana, na tunaomba mrudi tena ili mje kuona mazuri ya hapa, na mkija sisi tunajifunza kama Mheshimiwa Mufti alivyotupatia mawaidha jana. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka jana niliahidi kwamba takapojaliwa na Mwenyezi Mungu basi nitatoa japo sadaka kidogo tu kwa ajili ya kuendeleza msikiti wetu maarufu wa Jamia, lakini pia kituo chetu cha afya kinachojengwa kule katika kata yetu mojawapo inaitwa Nyanga. Na sasa nimejaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepata nafasi ya kufanya hivyo. Naomba mbele yako nimkabidhi Shehe wa mkoa wa Kagera shilingi milioni 5 ikiwa ni sadaka yangu ndogo katika eneo hilo, na shilingi milioni 1 ikiwa ni katika kituo chetu cha afya. Na naamini Mwenyezi Mungu ataendelea kutubariki, tuendelee kushikamana na kufanya haya mambo kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa nafasi ndogo naomba utupelekee salamu za upendo kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anatupenda sisi wana Bukoba na wana Kagera, lakini na viongozi wengine ambao wanaendelea kusimamia serikali hii kwa amani na upendo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa mbunge kwa mchango wa kimaendeleo wa BAKWATA mkoa wa Kagera. Salamu fupi za mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Meja Jenerali Charles Mbuge, karibu mkuu wetu wa mkoa kwa salamu fupi za mkoa wa Kagera.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, Mufti Mkuu wa Baraza la Waislamu Tanzania, Ndugu Sheikh Haruna Kichwabuta, Sheikh wa mkoa wa Kagera, na viongozi wote kwa ujumla mliopo hapa pamoja na wananchi mliopo hapa. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi sote kukutana hapa kwa ajili ya shughuli hii muhimu ya Maulidi. Kwa kweli Mungu ametujalia na pia tumempokea kiongozi wetu ambaye ni mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili tuweze kukamilisha shughuli hii ya Maulidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa BAKWATA pamoja na Baraza la Ulama Taifa kwa kutupatia heshima sisi Wanakagera kuandaa sherehe hizi za Maulidi kitaifa. Sisi uongozi wa mkoa upande wa serikali tukishirikiana na uongozi wa BAKWATA mkoa wa Kagera ukiongozwa na Shehe wa mkoa Shehe Haruna Kichwabuta, tunawakaribisha wageni wote na viongozi wote mliofika katika shughuli hii ya leo ya Maulidi kitaifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sherehe hizi za Maulidi huadhimishwa kila mwaka na mwaka 2021 sherehe hizi zimeadhimishwa katika mkoa wetu wa Kagera. Hii ni historia, kwani kwa mara ya mwisho tuliadhimisha kitaifa mwaka 1987 ambapo ni miaka 37 iliyopita. Sherehe hizi zitaadhimishwa zinaimarisha imani hasa kwa vijana wa Kiislamu, lakini pia zinaendelea kuimarisha umoja, amani na mshikamano katika serikali na Waislamu katika mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maadhimisho ya Maulidi kitaifa mkoa wa Kagera mwaka 2021 ni ya 54 kitaifa. Nipende kukufahamisha kuwa sherehe hizi kiimani zitatujenga zaidi kujali imani ya mtu mmoja mmoja, kulingana na imani ya mtu mmoja mmoja. Imeandaliwa kuwa ambayo tuandaa sisi kuwa na ushirikiano mkubwa sana, kushirikiana wana Kagera wote pamoja na wadau wote mbalimbali nje ya mkoa wa Kagera ambao pia ni wapenda amani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sherehe hizi pia zimefanikishwa na baadhi ya viongozi ambao wako Dar es Salaam, akiwepo mkuu wa majeshi Venance Mabeyo pamoja na viongozi wengine ili tuweze kufanikisha sherehe hii. Kwa hiyo hazikufanikishwa na sisi wa mkoa wa Kagera, bali ni pamoja na ndugu zetu wapenda amani ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla ya kumaliza neno langu kukaribisha, nipende kutumia fursa hii kuwashukuru wadau wote wa mkoa wetu wa Kagera kwa kutuunga mkono katika kufanikisha sherehe hii ya Maulidi. Nasema asanteni sana. Natoa rai tuendelee kushirikiana na tuijenge Kagera yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwisho, wana Kagera wanakupenda sana, wanasema karibu sana. Aidha, wanazidi kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kutuletea sisi wananchi wa Kagera shilingi bilioni 20 na milioni 160 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 881 pamoja na thamani zake, viti na meza katika shule za msingi na sekondari. Wanasema asante sana, tufikishe salamu hizi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante Mkuu wa Mkoa wa Kagera Major General Charles Mbuge kwa salamu kutoka Kagera. Sasa hivi tunaomba Katibu Mkuu Ustadh Nuh Jabir Mruma, salamu za BAKWATA Taifa.
Naam, msikilizaji na mtazamaji wa TBC, sasa ni salamu za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA zinaanza kusoma naye Ustaz Nuh Jabiri Mruma. Ni katika Baraza la Maulidi Kitaifa, uwanja wa Kaitaba katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera.
Mkuu wa Mkoa wa Kagera Meja Jenerali Charles Mbunge, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Wadhamini BAKWATA Taifa, Waheshimiwa mashehe wa mikoa wote, viongozi wote wa baraza kwa nafasi zao, viongozi wote wa serikali na waalikwa wote tuliojumuika hapa kwa nafasi zao, Mheshimiwa Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa JUAKITA BAKWATA Taifa, waheshimiwa wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Rehema na amani ziwe juu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote, tunapaswa kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye kwa majala yake ametuwezesha kujumuika hapa katika uwanja huu ili kwa pamoja tuweze kushirikiana kwa mapenzi makubwa katika kusherekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii mwezi 12 Rabiul Awali mfungo 6 mwaka 1443 Hijiria. Kupitia sherehe hizi tunaungana na Waislamu wenzetu duniani kote kumtakia rehema na amani zitokazo kwa Mwenyezi Mungu mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na jamaa zake, maswahaba wema waliomtangulia na waumini wote kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua fursa hii kwa heshima na taadhima zote unazostahili kushukuriwa kwa kuitikia wito wetu. Tunaelewa wazi kwamba wewe unayo majukumu mazito unayosimamia na yanahitaji muda mwingi, lakini umeona ni bora pia kwamba hili nalo ni miongoni mwayo, umekubali kuungana nasi katika sherehe hizi adhimu. Kwa kweli tumefarijika sana na tunakushukuru kwa faraja yako kwetu, na tunakuombea Mwenyezi Mungu Mola mlezi kila lililo la heri kwako na kwa nchi yetu. Aidha tunawashukuru viongozi wa BAKWATA mkoa wa Kagera na wanakagera wote popote walipo kwa subira pevu walioonyesha pale walipokubali kuchukua dhima hii kuwa wenyeji wa sherehe za Maulidi mwaka 1442 Hijiria mwaka 2020 na kushindwa kufanyika kutokana na changamoto ya ugonjwa wa COVID mwaka jana. Baada ya kupungua kwa changamoto hizo, kiongozi wao Sheikh Alhaji Haruna Kichwabuta na ndugu zetu hawa hawakukata tamaa, bali kwa ari na aina yake waliendelea kufanya maandalizi, na leo hii alhamdulillah tuko hapa uwanja wa Kaitaba katika kuadhimisha maadhimisho haya adhimu, na tunasema asanteni sana wana Kagera. Pia kupitia jukwaa hili tunawashukuru Waislamu na wananchi wote wa kanda ya Ziwa chini ya uongozi wa mashehe wa mikoa na viongozi wao kwa ushirikiano mkubwa wa hali na mali waliotoa kwa ndugu zao wa Kagera katika kufanikisha sherehe hizi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu awalipe kila lililo jema na asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku aliyozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji mtakatifu wa Makka. Kabla ya kuzaliwa kwake, jamii ilikuwa inaishi katika viza vya ujinga, dhulma ya kila aina ya ukandamizaji wa haki kutoka kwa wenye nguvu kwenda kwa wanyonge. Dhulma na ukandamizaji huu havikumwacha mwanamke, kwani ilikuwa ada ya makafiri wa Kiarabu kabla ya Uislamu kumzika mtoto wao wa kike naye akiwa hai. Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qurani sura ya 100, sura ya 81, sura ya 31 At-Takwir, na msichana aliyezaliwa hai atakapoulizwa kwa kosa gani aliuliwa, 81:8-9. Kutokana na visa hivyo vya nuru ya uongofu yenye kung'aa iliyokuwa na ishara ya chemchem Na ustawi ilitokea kwa ujio wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam aliyotumwa kwa rehema kwa walimwengu wote. Kipindi cha maisha yake pale Maka kilitumika katika kuzitakasa nyoyo dhidi ya ushirikina kwa njia ya imani safi na kumwamini Mungu mmoja. Kwa nuru hiyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamii hapo awali ilikuwa imepotea katika unyama, ambapo watu wengi walikuwa wajinga wa kutojua hata maana ya ubinadamu. Waliinuliwa mpaka kufikia daraja la maswahaba ambao wanaendelea kuhusudiwa na kutamaniwa na watu wote katika historia ya mwanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwabadilisha kuwa vilele vya wema na ubora. Kutokana na masaibu ya zama zetu ambapo tunakabiliwa na dhulma, ukosefu wa huruma, upendo na imani, iko haja kurudi kwa vitendo katika mafundisho adhim ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhara hii ni uga mojawapo katika kurudi katika mafundisho hayo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimiza amani, umoja, ushirikiano baina ya Waislamu wote, kuhurumiana, kusaidiana na kuamiliana baina yao, kwa kutangaza ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu kwa uaminifu, usawa, uadilifu kwa wanadamu, na uliweza kusimama. Kwa muktadha huu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunaendelea kuwahimiza Waislamu wa Tanzania kuimarisha umoja, mshikamano baina yao kwa mambo yote yenye maslahi kwa Waislamu, Uislamu na jamii yote kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya kiongozi wake Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakar Zuberi bin Ali Mbwana kwamba umoja na mshikamano kati ya Waislamu na Waislamu, Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, na ule wa taasisi na taasisi utaimarika zaidi na kuweka mbele kutegemeana na sira na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutekeleza mafundisho ya Qur'an na kuzidisha juhudi za mshikamano baina ya viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu. Umma wa Kiislamu unapaswa kueneza uadilifu, utulivu na amani kote nchini na kwingineko duniani, kwani Uislamu ni dini ya amani na usalama. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na nukuu zote hapo juu, ni vyema tunaposherehekea mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuendelea kufuata mafundisho haya adhimu katika kuimarisha na kudumisha amani ya nchi yetu chini ya serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunafanya hivi kwa sababu amani ndiyo maisha na maisha ni amani. BAKWATA inaipongeza sana serikali pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kusimamia na kuitunza sana amani yetu ambayo ni tunu tuliobarikiwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kwamba tunazo kumbukumbu juu ya janga kubwa la ugonjwa wa Uviko 19 lililokuwa linaikabili dunia takriban mwaka wa pili mfululizo sasa, pamoja na athari zake kwetu wanadamu. Miongoni mwa athari hizo ni vifo vya watu wengi duniani, kuvuruga taratibu za maisha kidini na kijamii, na kuporomoka kwa uchumi za kimataifa mbalimbali, na nchi yetu ikiwa ni miongoni mwa nchi ambazo zimeathirika kwa kiwango kidogo. Kupitia jukwaa hii tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake ya awamu ya sita anayoongozwa kwa kuchukua hatua za makusudi katika kukabiliana na madhara ya ugonjwa huu, ikiwemo kuunda kamati maalum bobezi ya wataalamu bobezi wa masuala afya ambayo baadaye ilikamilisha jukumu na kuwapa mapendekezo ya ushauri ambayo ilileta ikiwemo swala la usalama wa chanjo za Uviko 19 zilizoidhinishwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Wataalamu hao walituthibitishia Watanzania kupitia kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba chanjo hizi ni salama na hazina madhara. Baada ya kupata ithibati hiyo, katika ujasiri mkubwa alionyesha mfano bora Wa kiongozi kwetu kuwa yeye wa kwanza kuchanja, hivyo akifuatiwa na viongozi wengine waandamizi wa serikali, dini na kadhalika, tukapata chanjo hiyo iliyotolewa katika vituo mbalimbali bila gharama yoyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na juhudi zote hizo kutaka kunusuru watu katika kuna baadhi ya watu wasioitakia mema nchi yetu na wananchi wake, ama kutokana na tabia ya kimaumbile walizonayo kupinga kila jambo jema au kwa ubarakala wao, wamekuwa wakifanya juhudi za kukataa kukwamisha chanjo ya Uviko 19 kwa madai kwamba zina madhara na kwamba watu wasikubali chanjo. Huu ni upotofu na upotoshaji mkubwa usiotakia heri wa Tanzania na unaotakiwa kupingwa kwa nguvu zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia jukwaa hili Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linatoa wito kwa Waislamu na nchi wote Tanzania kuwapuuza watu hao wasio na dhamira njema. Dini ya Kiislamu ni dini inayoendana na maumbile na dini ya kila zama ambayo kupitia mabadiliko yake matukufu majawabu ya changamoto mbalimbali yanapatikana katika maisha ikiwemo chanjo ya Uviko 19. Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, yako mambo ambayo ni wajibu kila mwanadamu kuyatekeleza. Moja ya miongoni mwa hayo ni kujilinda na kulinda afya. Kinga ni sehemu muhimu ya ulinzi wa afya zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba kwa mnasaba wa aya ambazo zinaonyesha kwamba kinga ni muhimu, aya nyingi ziliteremshwa kwa ajili ya kuhamasisha waumini kutoa na kwa ajili ya maandalizi ya vita. Mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID nayo ni vita vya adui ambaye haonekani. Kwa mnasaba huo, nasi pia tunawataka Waislamu kuchukua tahadhari na tufanye wema katika msimamo wa chanjo. Kwa msingi huo, tunatoa wito kwa Waislamu na wananchi waelekeze wajibu wa kulinda afya zao kwa kwenda kuchanja Uviko 19 kwa hiari, kwa mambo ambayo wazazi wetu walitupeleka kuchanja chanjo mbalimbali huko nyuma hadi leo hii tuko wazima wa afya na tunaendelea na harakati za ujenzi wa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi yetu imepanga kufanya sensa ya watu na makazi mwezi Agosti mwakani. Zoezi hili la sensa kwa watu na makazi hufanyika kila baada ya miaka 10. Sensa ya mwisho ilifanyika mwaka 2012. Kwa lugha nyepesi, sensa ni zoezi maalum lenye lengo la kupata idadi ya watu katika nchi kwa umri, jinsia, mahala wanapoishi na hali ya elimu, ajira, vizazi na vifo na hali ya makazi. Takwimu hizi zinaisaidia kuweza kuainisha mahitaji ya wananchi na makundi yao maalum yenye uhitaji maalum katika kama vile walemavu, wanawake, watoto, vijana, wazee na kadhalika. Kwa muktadha huu, sensa ya watu na makazi ni jambo la muhimu sana kuisaidia serikali kupata taarifa za msingi zitakazosaidia kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linatoa wito kwa Waislamu wote nchini watakaojaliwa kufika Agosti 2022 wajitokeze katika kuhesabiwa katika maeneo yao na kuwapa ushirikiano maafisa wa sensa ili waweze kukamilisha jukumu hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaposherehekea mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunazihusianisha harakati za kumkomboa Muislamu kiuchumi na kuondokana na umaskini. Na ndiyo maana ya kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ya Jitambue, Badilika, Acha Mazoea, ambapo kauli ya Maulidi mwaka huu ni Maulidi na maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Katika swala la uchumi, BAKWATA imeanza kuhakiki na kurasimisha mali zake zote zilizoko chini yake ili kuziwekea utaratibu maalum na kuzifanya ziwe zinatumika katika kuzalisha mali na kuendeleza uchumi wa baraza. Kuthibitisha hayo, katika kusherehekea maulidi haya, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania amefanya uzinduzi wa vitega uchumi mbalimbali katika mkoa wa Kagera, ikiwemo BAKWATA Complex, ambapo ni kitega uchumi kikubwa ambacho kinategemewa na wananchi wa Kagera pamoja na Waislamu wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linaendelea kuipongeza serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna inavyoendelea Kuongoza nchi katika misingi ya katiba, sheria, huku ikijali maslahi mapana ya wananchi. Tunamshukuru kwa miradi mbalimbali ikiendelea, lakini kipekee kabisa tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hivi karibuni kuelekeza takriban milioni trilioni 1.3 katika miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo itakuwa inaenda kuathiri wananchi katika sekta ya afya, elimu na uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa muda wa miaka miwili sasa, Waislamu wa Tanzania na nchi nyingine tumeshindwa kutekeleza ibada ya hija kutokana na tatizo la ugonjwa wa Uviko 19. Baada ya kupatikana chanjo ya korona, tumepata matumaini kwamba mwakani tunaweza kuruhusiwa kama nchi kupeleka mahujaji Saudi Arabia kwa sharti la kuchanja kwa wale ambao wanakusudia kutekeleza ibada hiyo. Dalili hiyo inatokana na mamlaka za Saudi Arabia kufungua ibada ya Umra kwa nchi zote duniani, na baadhi ya ndugu zetu hapa nchini wamepata fursa ya kutekeleza suna hiyo. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tunatambua kwamba wako baadhi ya watu wachache ambao walikamilisha taratibu za hija mwaka jana na hawakuweza kukamilisha ibada hiyo kutokana na changamoto ya COVID. Tunawaomba kupitia kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana kwamba wajiandae na biidhnillah mwakani tunaweza kupata fursa hiyo ya kwenda kupata hija. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua fursa hii kwa heshima na taadhima. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumaliza hotuba yangu nichukue fursa hii kukushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wote wa serikali kwa kuendelea kushirikiana na viongozi wa dini katika kutekeleza mambo mbalimbali ya kijamii na kisiasa na kidini. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania anawatakia Waislamu wote na wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla kusherehekea sherehe hizi za Maulidi kwa salama na amani. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, tunapenda kuwatambulisha viongozi waliopo wa Baraza la Ulama. Yuko Sheikh Hamid Masudi Jongo, yuko Ali Muhiddin Mkoyogole, yupo Sheikh Ali Ngeruko, yupo mustashar kwa maana mshauri wa Mufti, yupo Sheikh Hassan Chizenga, yupo mkurugenzi wa hija Sheikh Haidar Kambwili, yupo mkurugenzi wa habari Huraira, yupo mzee wetu mzee Methodist Kilaini ambaye ndio ni Sheikh hapa, ni askofu, baba askofu hapa Bukoba, naibu waziri wa uvuvi na mifugo Abdallah Ulega, mwakilishi wa mufti wa Uganda, naibu waziri wa michezo, waziri wa michezo au naibu Naibu waziri wa naibu waziri nishati Byabato. Tumefanya hili kwa sababu ya nguvu ya ratiba inavyotubana, mtatusameh muda namna ambavyo unavyokwenda. Tunaomba na saa crew dakika 3 tu ili Mufti wa Tanzania aje azungumze na wananchi, kwa sababu muda umekwenda sana na sababu tunazo wenyewe tunazozijua.
Ina mianga nuru ya Mtume Muhammad, Muhammad
Tunaomba kaswida hii Sheikh Abdul Rafiu na wenzako muongoze kutunza, kwa sababu ni jambo ambalo kwa mwaka linakuja mara moja.
ila mianga anayo ala.
Ya mabega yake Bwana Muhammad, anayo alama, anayo alama, anayo alama, anayo alama, anayo alama, kati ya mabega, kati ya mabega yake Bwana Muhammad, anayo alama. Uso wake mdawari unapendeza mzuri,
Naibu Waziri wa Uvuvi na Mifugo Sheikh Abdallah Ulega na Abdul Majid Nsekela, na waona mnanong'onezana, nendeni.
yashinda mwezi kamari, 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 nuru ya tumalabia. Anayo alama, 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 kati ya mabega, kati ya mabega yake Bwana Muhammad.
Asante Naibu Waziri, asante Abdallah Ulega, asante Abdul Majid Nsekela, mashekhe wa mikoa hao.
Anayo alama, anayo alama, anayo alama,
Asante mkurugenzi wa CRDB kwa kuwaonyesha umoja.
anayo alama,
Kamanda Kova huyo akibana, Kamanda Kova anakwenda.
anayo alama, anayo alama, kati ya mabega yake Bwana Muhammad. Anayo alama,
Mkurugenzi wa habari huyo Orena anakwenda.
anayo alama, anayo alama,
Asante kaka yangu waziri wa michezo Bashungwa, nimekuona kilemba ndio kinanipa tabu leo hicho, asante sana.
anayo alama, anayo alama, anayo alama, kati ya mabega yake Bwana Muhammad.
Asante mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Mkoyogole. Asanteni vijana basi, asanteni.
Anayo alama, anayo alama,
Asanteni, asanteni sana.
kati ya anayo alama,
Anayo alama kwenye mabega Sheikh Alhadi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, asante. Asante sana Sheikh Kabeke, Sheikh wa Kilimanjaro, asanteni sana.
kati ya mabega yake Bwana Muhammad.
Sheikh Isa kutoka Singida, asanteni sana. Sheikh Alhadi alikuwa anaanzisha mapenzi makubwa sana.
Anayo kati ya mabega
Asante sana. Waziri Mkuu anakuja kutunza au?
anayo alama, anayo alama,
Waziri Mkuu tayari kashatunza. Asanteni sana. Asante sana, asante sana.
kati ya mabega yake Bwana Muhammad.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Anayo alama.
Hawa watoto Tanzania Simba bwana, tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo hii ndiyo BAKWATA. Mufti sapoti hao. Haiwezekani Mufti wa Tanzania azungumze na wananchi, damu watu zisianze kuchemka. Wanataka kupokea ujumbe madhubuti. Mama Parkhash Khan, mama yetu huko, mama yetu mke wa Mufti wa Tanzania, najua mlitaka kutunza, imewabana sheria, lakini hela zitafuatwa. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania mtukufu, Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, ongea na Watanzania kupitia mkoa huu wa Kagera ili tuende na maadhimisho haya ya majumuisho ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Karibu mzee wetu Mufti wa Tanzania.
Anayo alama mabegani Bwana Mtume Muhammad.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, hivi sasa ni nasaha za Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Tumsikilize.
Anam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immati al'alam. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ndugu yangu kipenzi changu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Kagera Sheikh Harun Kichwabuta, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Meja Jenerali Charles Mbuge, mwakilishi wa Mufti wa Uganda ndugu yangu Habibu Idris Luswabi, naibu waziri wa nishati Byabato Mbunge, Mheshimiwa waziri wa habari na michezo ndugu yangu Bashungwa Mbunge, wakuu wote wa wilaya, naibu waziri wa mifugo ndugu yangu Ulega Mbunge, Dr. Bashir Ali katibu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mkurugenzi wa CRDB Abdul Majid, wajumbe wa mwenyekiti wa halmashauri kuu Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa wadhamini mzee wangu Kova, mshauri wa Mufti Sheikh Abubakar Khalid, katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hamid bin Juma bin Hamid al-Buhri, mashekhe wote wa mikoa na mashekhe wote wa wilaya, mashekhe wote wa kata, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama Mama Shame Mkan, Mheshimiwa mke wangu, mke wa Mufti, Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama mkoa wa Kagera na katibu wa kina mama mkoa wa Kagera na wajumbe wote wa jumuiya ya kina mama mkoa wa Kagera, Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu na Waislamu wote na watu wote mliohudhuria katika hadhara hii tukufu ya Baraza la Maulid, akina baba na akina mama, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nimshukuru na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan kwa hotuba nzuri aliyoitoa kule Marekani ambayo ilitia fora, na pia kumpongeza kwa uongozi thabiti uliowavuta wafadhili kuweza kutusaidia hapa Tanzania. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, niliyotaka kuyazungumza mengi ameyazungumza katibu wangu katika salamu zake, katika salamu za baraza kwa mujibu wa taratibu za BAKWATA. Mimi niwakumbushe tu Waislamu kwamba Ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam umefuzu kwa sababu ya tabia njema. Kwa hiyo jana tumesoma maulidi, kwa maana tumesoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyoishi katika ulimwengu huu na namna gani ameweza kufaulu. Ameweza kufaulu kwa sababu ya tabia njema na malezi mema na namna alivyofundisha maadili kwa umma, kama alivyosifiwa na Mungu, wa innaka la ala khuluqin adhim. Na kama wanavyosema wataalamu wa ilmu ya dini, anasema wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Yani watu au mataifa yanaweza yakasalia muda wa kuwa wana tabia njema, lakini ikiwa tabia njema, maadili mema hawana, basi na wao taifa hilo litaharibikiwa moja kwa moja. Kama alivyosema msemo mmoja, asema al-akhlaq fabil akhlaq tahya al-umam, kwa sababu ya tabia njema tu ndio mataifa haya yanakuwa hai na yanapata maendeleo. Watanhadh wa tabqa atharuha khalida, athari yake pia inabakia. Lakini wabizawaliha tanharu al-umam wa tasqut, Na kwa sababu ya kuondoka tabia ikawa watu hawana tabia, basi moja kwa moja mataifa hayo yanaporomoka na yanaanguka kabisa. Watusbihu fi muakharati al-umam, kisha yanakuwa ni katika mataifa ya nyuma kabisa, yanarudi nyuma kabisa kimaendeleo na hali zao. Kwa hiyo Uislamu ni dini ambayo imechukua sura ya maadili na sura ya kushikamana na tabia njema kwa kufuata alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupendana, kuheshimiana, kuacha kubezana, kudharauliana, lakini kubwa kuwaheshimu viongozi. Kumetokea utaratibu wa kutokuwaheshimu viongozi. Wanafikia watu mpaka kuwasema vibaya wa viongozi wa juu kabisa wa dini au wa serikali. Anafikia mtu kuwa na ujasiri wa namna hiyo. Kule ni kukosa maadili na kukosa tabia nzuri. Kwa hiyo tuendeleeni kuwaheshimu viongozi wetu na kuwatii, na vile vile lililotukusanya hapa leo ni namna ya kutaka kusikiliza hotuba ya mheshimiwa mgeni wetu rasmi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba mambo mengi nilitaka kuyasema yote nimeyakatakata kwa sababu nimeyasikia ameyazungumza katibu wetu katika hotuba yake na katika salamu zake. Na kwa sababu ya kuchunga muda na kumtaka mheshimiwa afike, nihimize mambo machache. La kwanza, nitilie msisitizo juu ya swala la chanjo. Chanjo ni kitu muhimu na ni urongo mkubwa wa watu wanaozungumza kwamba chanjo ni kitu ambacho kinaweza kumletea maafa mtu. Sisi tunazungumza kwamba katika Uislamu umehimiza namna ya kutumia kinga. Istamil alhimya waqta almarad, wakati unapoumwa unatakiwa uangalie hali yako na utumie kinga na utumie dawa. Mtume kasema tadawau ibadallah fa inna Allah lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa, jifanyeni dawa enyi waja wa Mungu. Mungu hakuteremsha ugonjwa ila akauteremshia dawa kwanza. Yashangaza watu kutaka kuwatia maneno yasiyokuwa katika dini, yasiyokuwa katika sheria na kuwarudisha nyuma katika swala la chanjo. Fatwa iliyo katika ofisi ya Mufti na iliyo chini ya Baraza la Ulama, mimi kama mwenyekiti wake, ni kwamba chanjo inafaa. Na Uislamu unaangalia vitu viwili, na katika vitu viwili hivyo unatakiwa uchague kimoja. Vitu viwili, kimoja bora, kingine si bora. Uislamu unataka uchague kile kilichokuwa bora. Kuchanja na kutokuchanja, bora ni kuchanja. Chanjeni Waislamu, chanjeni wananchi. Jambo jingine lilikuwa jambo la sensa ambalo kashalitaja vizuri katibu, lakini watoe wasiwasi kiilmu na kidini kwamba sensa inafaa wala sio jambo baya, na wale wanaoikanya na kuona kwamba sensa haifai, basi labda wana vitabu vyao vingine, lakini kama ni Qur'ani na Sunna ni kwamba inafaa sensa kufaa. Kwa hiyo tujiandae kwa sensa. Jingine ambalo nataka kulisisitiza au kuliomba hapa, nirudie yale maneno yangu ya mwanzo juu ya kesi za walio magerezani ambao mpaka sasa hivi bado hazijamalizwa. Tunaiomba serikali iendelee na utaratibu wake ule ule wa kuzimaliza kesi hizi ili haki iweze kutendeka, kwa sababu kuichelewesha haki ya mtu ni sawa sawa na kumdhulumu. Mwisho, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, nikukumbushe kuna kitu kinaitwa msikiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, msikiti mkuu unaoitwa msikiti wa Muhammad 6, Muhammad wa sita, yani msikiti wa mfalme wa Muhammad wa sita uliojengwa makao makuu pale Dar es Salaam. Tunaomba utilie msisitizo ili tuanze kuutumia kwanza kwa kuswali, kisha atakapopata nafasi huyo mfalme ndio ajafungue baadaye, kwa sababu unavyoendelea kukaa unakaribia mwaka sasa, maana yake unakaribia kuleta kuharibika. Baada ya kuzungumza hayo na Mheshimiwa mgeni rasmi, usishangae vituko kama hivyo, ni mambo ya kawaida katika baraza. Kuna watu lazima wafanye hivi kama vibwagizo hivi na muda mrefu hakutajwa na hakuonekana, ataonekana vipi? Lazima kad aflaha man tatailas, anayejitia hamnazo amenadi sada, amefaulu huyo.
Sasa nichukue mheshimiwa nafasi hii kwa sababu wakati haututoshi, uweze kuchukua nafasi yako ya kuweza kuja kutuhutubia hapa na kuzungumza na Waislamu wote Tanzania, bali na kuzungumza na Watanzania na wananchi wote kwa ujumla. Tafadhali mheshimiwa, karibia katika eneo hili uweze kuzungumza.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, hivi sasa ni mgeni rasmi katika baraza hili la Maulidi Kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndio muda wake wa kuzungumza na kutoa hotuba hapa kwa umma huu uliokusanyika hapa, lakini vile vile wengine wanaofuatilia matangazo kwa njia ya televisheni na redio kupitia shirika la utangazaji Tanzania TBC. Tupo hapa katika uwanja wa Kaitaba kisha unapata kile kinachoendelea. Na hivi sasa basi, mtazamaji na msikilizaji, tumsikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye yeye ndio mgeni rasmi katika baraza hili la Maulidi Kitaifa katika uwanja wa Kaitaba hapa mkoani Kagera.
Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali, Mufti wetu wa Tanzania, Mheshimiwa Meja Jenerali Charles Mbuge, mkuu wetu wa mkoa wa Kagera, Sheikh Habib Idris Luswabi, mwakilishi wa Mufti wa Uganda, tunashukuru pia kwa kuja nchini kwetu. Jana nilikuwa na kuangalia kupitia luninga, umekuja na kundi kubwa kutoka Uganda. Karibuni sana Tanzania. Sheikh Nuh Jabir Mruma, katibu mkuu wa BAKWATA Tanzania. Sheikh Haruna Abdalla Kichwabuta, shehe wetu wa mkoa wa Kagera. Natambua uwepo wa mashehe wa mikoa yote nchini na mashehe kutoka wilaya zetu zote nchini. Mheshimiwa Constantia Buhigwe, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Innocent Bashungwa, mbunge, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Abdallah Ulega, mbunge, naibu waziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Stephen Byabato, mbunge wetu mwenyeji, ndiye aliyetupokea, tunashukuru kwa makaribisho yako, ambaye pia ni naibu waziri wa nishati. Natambua pia uwepo wa Profesa Kamuzola, katibu tawala wa mkoa wetu wa Kagera. Mheshimiwa Balozi Bashir Aru Kakurwa, mbunge, katibu mkuu kiongozi na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi mstaafu, wajumbe wa Baraza la Ulamaa, Sheikh Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya BAKWATA, Mheshimiwa Moses Machali, mkuu wetu wa wilaya, Bwana Abdul Majid Msekela, mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB na ambaye ndio mdhamini mkuu wa maulidi yetu mwaka huu 2021, tunakushukuru sana kwa udhamini wako. Waheshimiwa wabunge wenzangu mlioko hapa, Mheshimiwa Mama Shamim Khan, waziri mstaafu na mwenyekiti wa wanawake wa Kiislamu Tanzania, viongozi wa serikali, madhehebu ya dini, viongozi wa vyama vya siasa kama mpo, wanazuoni wote. Lakini leo kwa baraka tuko na mke wa Mufti, tutambue kwamba mama yetu yupo. Ndugu Waislamu, wanahabari, waalikwa wengine, natambua uwepo wenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuhudhuria maadhimisho haya ya Maulidi ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aidha, ninapenda kumshukuru pia Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana kwa niaba ya BAKWATA kwa maandalizi ya tukio hili muhimu ambalo tunahitimisha mchana huu kwa baraza hili la Maulidi. Bila kumsahau pia shehe wetu Kichwabuta, shehe wa mkoa wetu wa Kagera, pamoja na timu yake, mara kamati ya maandalizi ambayo imefanya kazi kubwa ya kufanya maandalizi na kufanikisha shughuli hii kufanyika hapa mkoani Kagera. Lakini pia nipende kusema mfarijika sana kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika maadhimisho haya Maulidi katika mkoa huu wa Kagera. Mimi kama mlezi wa mkoa huu, kwa upande mwingine, nimefurahi sana tukio hili kufanikiwa na wapongeza sana wana Kagera. Naomba nitumie pia nafasi hii kuwafikishia salamu zenu Za heri na baraka kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye amenituma kuleta salamu. Pokee salamu zenu kwa pamoja na Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye amenituma kuleta salamu zake. Viongozi hawa wote wawili wanawatakia Waislamu wote nchini kwenye maadhimisho haya mema ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaende salama na tuendelee kufurahia siku hii muhimu ya kuzaliwa kwa mtume wetu. Sambamba na kuwasihi muendelee kuiombea dua nchi yetu ili endelee kukaa bila ya shari. Ndugu Waislamu, leo hii ni siku ya kuzaliwa kwa kiongozi wetu wa kiroho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watanzania kote nchini wanaungana na Waislamu wote nchini katika kusherehekea siku hii, na sote tunafahamu kwamba maadhimisho haya leo, aliyetakiwa kuwa mgeni rasmi ni mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niko mbele yenu namwakilisha yeye. Kutokana na majukumu mengine alionayo, imempendeza nimwakilishe katika siku hii muhimu kwa Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla. Ndugu Waislamu, umoja na mshikamano ni muhimu sana kwa ustawi wetu, na maadhimisho haya kwetu sisi ni fursa muhimu kuyasoma na kuyatafsiri kivitendo maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mfumo wetu wa maisha ya kila siku ili kuyafanya maisha yetu yawe bora zaidi hapa duniani. Tafakuri hiyo ituwezeshe kuishi maisha ya undugu, tupendane, tuheshimiane, lakini pia tushikamane miongoni mwetu Waislamu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla wake. Ndugu waumini na Watanzania wenzangu, kupitia Qur'an tukufu tunajifunza kuwa ujio wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalileta nuru, yalileta wema, yalileta ubora na ustawi wa jamii katika jamii iliyokuwa inaishi kwenye ujinga, dhuluma na kila aina ya ukandamizaji wa haki kwa wanyonge. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu aingie madarakani ameonyesha kwa vitendo kuongoza taifa letu na kutoa haki bila kuzingatia tofauti za kidini, ukabila na maeneo, ili waja wote wajaliwe furaha, upendo na mshikamano. Mheshimiwa Mufti, ulipokuwa hapa umeweza kulieleza swala la kuharakisha kesi za gerezani kwamba zimalizwe. Kama ambavyo unaona Mheshimiwa Rais kuwa na nia njema ya kuhakikisha kwamba wenye kesi zote zinaisha, lakini taratibu na sheria ziendelee kutumika bila kuonea au kupendelea. Nataka nikuhakikishie katika hili litakwisha kwa utaratibu huu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hivyo niwaombe waumini wa dini zote tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amejipambanua kusimamia umoja, mshikamano, haki na umoja wa taifa letu. Dua zetu kwa kiongozi wetu ni muhimu sana ili kuifikisha nchi yetu kwenye matumaini yetu na kulifanya taifa hili kuwa salama zaidi. Ndugu Waislamu na wananchi wote kwa ujumla, niendelee kutumia nafasi hii kuwanasihi umuhimu wa kuenzi amani ya nchi yetu. Kwa kweli hii ni tunu yetu adhimu ambayo Mwenyezi Mungu ametukirimia. Kuishi kwa amani ni kumfanyia ibada Mwenyezi Mungu, kwani ni hakika dini ya Uislamu ni dini ambayo inahimiza Waislamu wote juu ya amani pamoja na mambo mengine ili nchi iweze kuwa na utulivu zaidi. Sote tunafahamu neno Uislamu linamaanisha kwa Kiarabu amani. Kudumisha amani iwe ni wajibu wa kila mmoja wetu, kwani amani ndio kila kitu. Bila amani hatuwezi kupata maendeleo, hatuwezi kufanya ibada, watoto wetu hawezi kwenda shule, na hatuwezi kufanya shughuli za maendeleo na mambo mengine mengi. Hivyo nitumie fursa hii tena na tena kusisitiza kwetu sote tuienzi tunu hii muhimu ili kila mmoja wetu aweze kuishi kwa furaha na kufanya ibada zake kwa Mola. Kwa miongo kadhaa nchi yetu imekuwa tulivu, hivyo ni wajibu wetu kuifanya kuwa kimbilio.
Kuwafundisha vijana na watoto wetu misingi ya amani ili nao waweze kudumisha na waweze kufikiwa na vizazi vijavyo. Serikali inatambua umuhimu wa madhehebu ya dini katika kuhimiza mshikamano. Mmekuwa mabalozi wema katika nchi hii na mmekuwa mnadumisha amani kwa miongo mingi. Hatuna budi kukiri nchi yetu itatawalika kwa kuwa nyie viongozi wa dini mmekuwa vinara kuhamasisha upendo baina yetu. Jitihada zenu zimewezesha pia nchi yetu kupata utulivu kila wakati, kupata heshima ya kuwa nchi yenye amani duniani. Hatua kubwa ya maendeleo tuliyofikia ni kwa kuwa mlikuwa mstari wa mbele kuhamasisha na kuwaunganisha waumini wetu kufanya kazi kwa bidii. Lakini pia serikali inaendelea kutoa ahadi ya kuendelea kuwaheshimu na kuwathamini sana, na inaahidi kuendelea kushirikiana nanyi katika kutatua vikwazo vyote vinavyoweza kubomoa misingi ya mshikamano uliopo hapa nchini kwetu. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawapongeza sana kwa huduma zote mnazotoa kwa Watanzania, zile za kiroho lakini zile za kijamii pia. Ushiriki wenu katika kutoa mawaidha mema kwa Watanzania, huduma za elimu mnazozitoa, afya na ustawi wa jamii, kwa kweli umetoa mchango mkubwa katika kujenga taifa hili na kuendelea kuwa taifa imara. Kwa jitihada hizo zote tunawapongeza sana na kuwatakia mafanikio mema, na serikali itaendelea kuwaunga mkono katika kila jambo lenu. Katika hili nasi tuko mstari wa mbele. Ndugu Waislamu, serikali imeshuhudia namna viongozi wa dini mlivyotuunga mkono kwenye mapambano dhidi ya magonjwa mabaya yanayotukabili hapa nchini. Ugonjwa wa malaria, tumekuwa na ugonjwa wa ukimwi, kifua kikuu, uviko 19 ambao sasa tunao na kadhalika. Viongozi mmekuwa mstari wa mbele kuyasemea kwenye nyumba zetu za ibada, lakini kuwanasihi wa Tanzania kuungana pamoja katika kuzuia maambukizi ya magonjwa haya. Ndugu Waislamu, sote tunafahamu kuhusu janga la uviko 19 ambalo limetikisa dunia nzima. Wapo kati yetu wamepoteza ndugu, jamaa, marafiki, majirani na waumini pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia hekima. Hekima hiyo imewezesha wataalamu kupata chanjo dhidi ya ugonjwa huu wa uviko 19. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna neema mbili ambazo mwanadamu huwa hawatambui thamani yake. Moja ni siha na afya, lakini nyingine ni ujana. Wasihi na khalifa wake wa haki Imam Ali bin Abi Talib pia ameitaja sifa afya kuwa ndio neema kubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Anasema mwanadamu hujua ladha halisi ya maisha pale anapokuwa na siha na afya njema. Ndugu Waislamu, swala afya ni muhimu na si la kufanyia masahara. Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshazindua kampeni ya chanjo dhidi ya uviko 19. Tumuunge mkono kwa kuhimizana kupata chanjo na kuzingatia ushauri unaotolewa na wataalamu wetu wa afya. Chanjo hii ni salama na inatolewa bure. Tujitokeze kwa wingi kupata chanjo na kuhamasisha wengine. Taifa haliwezi kuwa salama kama afya zetu zitakuwa mashakani. Hivyo ni wasihi viongozi wetu wa Baraza Waislamu Tanzania BAKWATA, mashehe wote wa mikoa mko hapa, mashehe wa wilaya mko hapa, maimamu wote na wanazuoni wote, kwa pamoja tushirikiane na serikali katika kupambana na maradhi haya, lakini tuendelee kuelimisha umma. Katibu mkuu alipokuja hapa amelisemea vizuri, Mheshimiwa Mufti naye pia amelisemea vizuri, na mimi hapa nilikuwa nasisitiza tu, na mkuu wa mkoa ameniambia hapo nyuma ya stadium yetu tumejenga banda. Kuchanja ni muhimu. Kuchanja kunasaidia kupunguza makali ya ugonjwa na kuongeza virutubisho ndani ya mwili. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaenda huko. Lakini pia msemaji wetu, katibu mkuu wetu ameeleza juu ya mkwamo wa Waislamu kwenda Maka, ambao sasa nchi ambazo zilikuwa zimeweka zuio kwa Watanzania kwa kuwa tulikuwa hatuchanji zimeanza kufungua milango. Uingereza imetufungulia Jumatatu juzi. Leo unakwenda Uingereza kwa sababu wanaamini Watanzania tumechanja. Maka ambako watu hawakwenda kuhiji kwa miaka miwili mfululizo, Tumeshafunguliwa njia kwenda kuhiji na mwakani tutakwenda. Waislamu wenzangu, tuchanje kwa afya yetu, lakini pia tukwamue haya yaliyotufanya tushindwe kwenda kutekeleza yale mambo muhimu kwenye Uislamu wetu, ikiwemo na kwenda kuhiji Maka. Tumefurahi kupata tangazo hili kwamba mwakani tunaweza tukaanza kwenda Maka. Basi wale ambao mmeshachanja na kule kigezo kimoja ni kuchanja, basi najua safari ipo, hebu twende tukachanje, tufungulie milango. Mufti amesema hapa serikali yetu imepata fedha zaidi ya trilioni 1.3. Ni kwa sababu wameona kwamba na sisi tumetambua umuhimu wa afya, wametuongezea uwezo wa kupata huduma hizi ili tuweze kuendelea na shughuli zetu za maendeleo. Mheshimiwa Mufti na Waislamu wote, nikiwa hapa nimepokea salamu zenu kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na jitihada anazofanya kuimarisha uchumi wa nchi hii, kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia na kuwezesha nchi kupata mkopo wa masharti nafuu wa trilioni 1.3 kutoka shirika la fedha za kimataifa IMF kwa ajili ya kuendelea na kampeni ya ustawi wa COVID, ya Uviko 19. Nami napenda kuungana na Watanzania wote kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maono na uongozi wake makini kwa kuamua fedha hizi zitumike katika maeneo yenye umuhimu mkubwa kitaifa katika kukabiliana na ugonjwa huu wa uviko, ikiwemo na utoaji elimu, na ndio kwa sababu tunajenga madarasa ili Watanzania wapate elimu waweze kuyatambua haya, lakini pia ujenzi wa vituo vya afya, zahanati na vifaa mbalimbali vya afya ili kuimarisha afya zetu, lakini pia huduma za maji, tutahakikisha tunafanya kazi hiyo ili pia watu wapate maji waweze kunawa kama maji tiririka, na kuimarisha pia na sekta za utalii na mambo mengine ambayo pia tumeambiwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Watanzania kuona umuhimu wa tukio hili, jambo hili, ili tupate fursa zaidi za kushirikiana na mataifa mengine kidiplomasia. Ndugu Waislamu wenzangu, napenda kuwapongeza kutokana na Maulidi ya mwaka huu kwa kauli mbiu yetu iliyosema Maulidi na maendeleo ya uchumi. Kauli mbiu hii inatuhamasisha waumini na Watanzania kuwa wamoja na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tuna wajibu wa kuimarisha maisha yetu na jamii kwa ujumla, lakini pia naunga mkono jitihada zote za BAKWATA kufanya uhakiki wa mali na uhakiki wa mali na fedha ambazo ziko kwenye maeneo yote yanayosimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Lakini pia kuona kuwa baraza hili na waumini kwa ujumla wanatambua na kufahamu mwenendo wa baraza lao. Ndugu Waislamu na wananchi wote kwa ujumla, katika kipindi hiki ambacho tumeanza maandalizi ya miaka 60 ya uhuru wetu, nitoe wito kwenu nyote kushirikiana na serikali kufanikisha shughuli hiyo muhimu kwa taifa letu ambayo itakuwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021, tutakuwa tunatimiza miaka 60. Maadhimisho ya mwaka huu ni ya kihistoria kwa kuwa nchi yetu inatimiza miaka hiyo 60 tangu ilipoondokana na visa vya dhuluma na ukandamizaji wa wakoloni. Aidha, maadhimisho hayo yatakuwa ni ya kwanza kwa serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maadhimisho haya ya miaka 60 ya uhuru, watu wetu watapata fursa kutafakari kila mmoja wetu hadi hapo tutakapofikia, yeye binafsi amelifanyia ni taifa hili. Je, toka kule tulikotoka mpaka leo tumepata maendeleo kwa kiasi gani? Huo ndio muda wa kufanya tafakuri ya kutosha ili Watanzania tujue tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru yatuwezesha pia kutimiza falsafa za viongozi wakuu wa nchi yetu. Kwa nafasi zetu tumuombe Allah mtukufu azidi kuibariki nchi yetu, aweze kuiponya na maradhi na majanga mbalimbali ili nchi yetu iwe salama. Ndugu waumini wenzangu wa Tanzania pamoja, naomba nieleze kwamba nchi yetu mwezi wa 8 mwakani, mwaka 22, inatarajia kufanya sensa ya watu na makazi. Zoezi hili kwetu ni muhimu sana, kwani litatupatia takwimu za msingi ambazo zitaendelea kutumika katika kupanga sera, mipango na programu za maendeleo na kufuatilia utekelezaji wake. Licha ya hayo, ni dhahiri kuwa takwimu rasmi zitawezesha serikali ya awamu ya 6 na wadau wengine kufuatilia na kutathmini malengo yaliyofikiwa katika kutekeleza mipango ya maendeleo yaliyokusudiwa. Lakini pia nataka tubaini changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika sekta zote na hatimaye lengo la kuweka mikakati kukuza uchumi na kupunguza umaskini uweze kufikiwa kwa Watanzania. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, pindi tutakapotangaza tarehe hiyo ya mwezi wa 8 mwakani, basi Watanzania wote tujitokeze kwa ajili ya kuhesabiwa. Lakini hili jambo hata kwenye Qur'ani sura ya 59 An-Nisa, Mwenyezi Mungu anatutaka waumini tumtii Allah, mitume wake na waliopewa amri katika sisi. Ni wajibu wetu kumtii kiongozi wetu, rais wetu, na kukamilisha zoezi la sensa kwa amani na utulivu kama alivyotoa wito. Nami naamini kwa kuwa Watanzania mmeshaanza kusikia na tutaendelea kuwakumbusha na kuwakumbusha mpaka mwakani mwezi wa 8. Ni imani yangu kwamba Watanzania wote tutajitokeza siku hiyo tukishaitangaza tarehe hiyo. Mheshimiwa Mufti, mashehe na wasomi wote, napoelekea kuhitimisha hotuba hii, niwatake ndugu zangu Waislamu kuziishi nasaha tulizozisikia kutoka kwa viongozi wetu wa dini kutoka jana usiku, na saa zao ziendelee kutukumbusha kuhusu harakati za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo nisisitize kuwa namna bora kumwenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufuata kwa vitendo mambo mema aliyotufundisha siku zote wa uhai wake. Hakuna njia mbadala ya kuadhimisha mazazi ya Mtume bila kufuata mafundisho yake. Hali kadhalika nitumie fursa hii kuwashukuru nyote kwa mara nyingine kwa maandalizi ya siku hii yenye hekima kuu katika dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu awajalie mema mengi sana wote mliohusika katika kufanikisha shughuli hii ya Maulid na kuadhimishwa hapa mkoani Kagera. Heri ziambatane nanyi na Mwenyezi Mungu awafanikishie katika kila jambo lenu ili tuweze kufikia hatua tunayoikusudia. Lakini pia tumuombe Allah azidi kutumjalia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Dr. Philip Mpango na wasaidizi wake wengine, na sisi wengine tukiwemo humo humo, tuwe na afya njema na hekima ya kuongoza nchi yetu kwa busara na hekima kama ambavyo mama yetu anaendelea kutuongoza. Aidha, wajalie nguvu ya kutekeleza majukumu yenu na kufanya maamuzi ya haki katika kila pale ambako mnatakiwa kufanya hayo mbele ya waumini wetu. Awape busara za kuimarisha umoja na mshikamano pamoja na kudumisha amani ya nchi yetu. Awajalie nyie viongozi wetu wa dini mliojaliwa kuwa na vipawa vya kusimamia imani na dini tulionayo, Mwenyezi Mungu aweze kuwapa heri. Mwisho, Mheshimiwa Mufti, umetoa ombi kwa serikali tuharakishe taratibu za kidiplomasia za ufunguzi wa msikiti wa sita wa Muhammad wa sita wa Morocco, kwamba msikiti umeshakamilika bado kufunguliwa, na kama kufunguliwa bado basi tupate kibali cha kutumia. Nataka nikuhakikishie jibu la hili utalipata katika kipindi kifupi, ili shughuli nyingine ziendelee tukisubiri mialiko ya kidiplomasia ya ujio ya viongozi hao. Nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa hii ya kuja kukutana leo na Waislamu wenzangu. Nimefurahi sana, lakini kurudi nyumbani Kagera ambako pia ni mlezi wa mkoa huu na kuwa na heshima ya kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho makubwa kama haya ya kidini. Nirudie tena kuwapongeza BAKWATA, uongozi wa mkoa na wote mliotutembelea hapa, lakini pia niwashukuru wageni wote mliotoka pande zote nchini, wakiwemo ndugu zetu kutoka Uganda, kiongozwa na mwakilishi wa Mufti wa Uganda. Hii inadhihirisha mahusiano mazuri tulionayo kati ya Tanzania na Uganda, na tunatamani haya tuyaone wakati wote akijitokeza. Sisi pia tuende Uganda tushiriki kwenye matukio yao, tuweze kuimarisha mshikamano tulionao. Niwatakieni nyote heri na baraka ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Kassim Majaliwa Majaliwa amemaliza hotuba yake, Mungu ambariki. Kilichobakia ni mambo mawili tu.
Na hakuna la tatu tena zaidi ya kutakiana kila laheri. Tutambue mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Kagera Mama Buhie, na tuwatambue jamani viongozi wa BAKWATA Online wanataka mkachukue fomu kule za usajili, moduli na vitabu vinapatikana. Tunakuomba Sheikh Mataka uje utoe tamko la shukurani, ama kitachofata ni dua maalum itakayosomwa na mufti mwenyewe wa Tanzania mwenyewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaj Kassim Majaliwa Majaliwa, waheshimiwa viongozi wote kwa nafasi zenu, akina baba, akina mama na watoto, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kukubali mwaliko wetu wa kuhudhuria kwenye shughuli hizi, na akamtuma kipenzi chetu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumwakilisha. Tumefurahi sana na tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, tunapenda kuwashukuru nyote ambao mmeshiriki katika kufanikisha jambo hili kubwa, lakini kadhalika nyote mlioshiriki kuhudhuria na kulipamba jambo hili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja ampe analolitamani katika kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakati napeleka maiki pale kwa Mheshimiwa Mufti ipo, tunaomba Mheshimiwa Mufti na mgeni rasmi Salim Mwaimu, naibu katibu, na yupo. Kwa hiyo nilikuwa napeleka maiki, kumbe pale ipo. Tunaomba Mheshimiwa Mufti kamilishe dua hiyo maalum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labda soma dua, nadhani kuna haja ya kutambua uwepo wa Askofu Kilaini, rafiki yangu wa zamani, yuko hapa kwa ajili ya kuja kutia nguvu katika shughuli yetu hii. Sasa tutasoma dua inayoitwa dua ya kuondosha makero, ambayo yenyewe ikisomwa makero huondoka, ili na tutie nia kwa ajili ya mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na makamu wa rais pamoja na ndugu yangu hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, pamoja na viongozi wote wa serikali wanaomsaidia rais, lakini vile vile kwa ajili ya mkuu wetu wa mkoa na serikali yake. Tunashukuru kutokana na kazi kubwa waliofanya kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda pasi na wasiwasi. Na sisi wenyewe tumuombe Mwenyezi Mungu, tutie nia kila mmoja kwa jambo alilonalo, Mwenyezi Mungu amuondoshee na amkidhie haja yake. Dua hii inasema: La ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Tunasoma mara tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi
rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi Bismillahir rahmanir rahim.
ghayril maghdubi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma ya sarikh almustasrikhin wa ya ghiyath almustaghithin wa ya mufarrij kurabil makrubin.
Amin.
Qad tara makana wa ta'rifu halana.
Amin.
Wa la yakhfa alayka shay'un min amrina.
Amin.
Wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina.
Amin.
Ij'alna mimman da'aka fi hadhihi as-sa'ati mubaraka fajabta.
Amin.
Wa sa'alaka fa'atita.
Amin.
Wastaqalaka min atharati faqalta.
Amin.
Wastaghfara laka min dhunubihi faghfarta.
Amin.
Rabbi atina wa la tahrimna.
Amin.
Wazidna wa la tanqusna.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Tunashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu mgeni rasmi kwa sasa, uende salama. Mashaallah, Mungu akupeleke salama huko unakokwenda. Wote tumefurahi. Na saa crew naomba anayo alama inamsindikiza mufti na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayo alama. Waislamu tutulie, tuupishe ugeni unaondoka, na sisi tutaendelea kujimwaga katika mawanja haya. Waislamu tutulie, tuonyeshe heshima aliyoisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Anayo alama, anayo alama, anayo alama, anayo alama kati ya mabega yake Bwana Muhammad.
Anayo alama, Anayo alama,
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ndivyo shughuli hii ya Baraza la Maulid Kitaifa inavyohitimishwa katika uwanja wa Kaitaba katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Ndiko kufanyika kwa shughuli hii kuanzia hapo jana katika mkesha wa Maulid ya kuadhimisha madhazi ya Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, na kufuatiwa na baraza hili la Maulid ambalo limefanyika katika uwanja huu wa Kaitaba. Mtazamaji, amezungumzwa mengi, ukianza na ile nasaha za mgeni rasmi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kazungumza mambo mengi, umoja, amani na maendeleo. Na ndivyo anavyoondoka Mufti akimsindikiza Waziri Mkuu pamoja na Baraza la Ulama na viongozi wengine wa mkoa wa Kagera. Ndivyo anavyomsindikiza Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kutoka katika uwanja huu ambao kwa kweli ulikuwa umefurika waumini wa dini ya Kiislamu na wale ambao sio waumini wa dini ya Kiislamu. Tumeshuhudia viongozi kutoka upande mwingine wa nchi, nikimaanisha nchi za jirani. Uganda amefika hapa, lakini mikoa jirani Mwanza, Geita na mikoa mingine na mashehe mbalimbali wamehudhuria katika shughuli, na Waziri Mkuu ndivyo anavyosindikizwa akiongozwa na Mufti wa Tanzania pamoja na mashehe wengine na wajumbe wa Baraza la Ulama kuondoka basi katika uwanja huu wa Kaitaba kulikofanyika baraza hili la Maulidi Kitaifa. Na katika nasaha zake Waziri Mkuu aligusia swala la amani pia, mchango wa viongozi wa dini katika kuhamasisha maendeleo, lakini kubwa zaidi alizungumza kuhusiana na maradhi yaliyotufika hivi sasa dunia nzima ya Uviko 19. Mheshimiwa Waziri Mkuu amewakumbusha waumini wa dini ya Kiislamu kutumia fursa hii adhimu ya chanjo ambayo ni hiari, inatolewa bure na serikali, na uongozi wa mkoa wa Kagera ulifanya wepesi kidogo kwa kuweka wale wataalamu wa chanjo pembeni kidogo ya uwanja huu ili waumini wanapofika katika uwanja huu basi waweze kupata chanjo dhidi ya ugonjwa huu wa Uviko 19. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu aligusia umuhimu wa wananchi pamoja na viongozi mbalimbali katika basi kuunga mkono yale yanayoasisiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kuhamasisha uchapakazi na maendeleo mbalimbali, na hata utakumbuka katika hotuba za awali mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali Charles Mbuge alimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake katika kuhakikisha sekta ya elimu inapata miundombinu ikiwepo madarasa basi na vitendea kazi vingine. Na waumini na dini ya Kiislamu ndivyo hivyo wanavyohitimisha shughuli hii katika uwanja wa Kaitaba, ambapo tangu jana usiku tumekuwa nawe kukuletea matangazo ya njia ya televisheni na redio kutoka hapa katika uwanja wa Kaitaba. Na kazi hii imefanywa kwa ushirikiano mkubwa wa watendaji wa shirika utangazaji Tanzania. Wapiga picha ni George Kasembe na Adrian Mlau, mafundi mitambo Paul Muhangwa na Isa Mbengwa. Msimamizi na mwongozaji wa matangazo haya ni Hamis Musa. Nami ni Ramadhani Mpenda, nikutakie kheri ya Maulid, niseme Maulid Mubarak. Narejesha matangazo studio Mikocheni, Dar es Salaam, kuendelea na matangazo mengine.
Nam, asante sana Ramadhani Mpenda kutoka katika uwanja huo wa Kaitaba katika manispaa ya Bukoba, mahali ambapo palikuwa pakifanyika baraza la Maulid kitaifa, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini vile vile viongozi mbalimbali wa BAKWATA wakiongozwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeiri Ali. Umesikia mengi kutoka huko, na vile vile mwenzangu Ramadhani Mpenda amekufahamisha kwa kina kile ambacho kimezungumzwa na mgeni rasmi. Nami pia nikutakie Maulidi njema, uendelee kusherehekea kwa amani. Naitwa Paul Alphonse, endelea kufurahia matangazo mengine kutoka hapa TBC.